Tukiwa tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitakuwa nikikufahamisha na kukujuza yote ya kimichezo ambayo yamejiri na ambayo yanatarajia kujiri katika uga mbalimbali wa kimichezo. Lakini kubwa zaidi, endelea kututazama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo ni bora zaidi. Nilikuwa na kujuza na kukufahamisha kuhusiana na marejeo au kurejea kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Clatous Chota Chama, ambaye imekuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameshika kasi kwa karibia mwezi wa 11 na huu mwezi wa 12 tangia umeanza, ni kila kona, kila pahala wakimzungumzia mchezaji huyu kuweza kurejea Tanzania kwa ajili ya kutafuta ligi ambayo, kutafuta timu ambayo ataweza kuingia tena mara baada ya kuonekana kule RS Berkane kutokuwa na uelewano au kutokuwa na makinzano mazuri katika swala la hali ya hewa. Lakini pia hususan masuala ya chakula imekuwa ni kipaumbele cha kwake kuzungumzia kuhusiana na ambacho kinaendelea kule. Sasa Simba pamoja na Yanga wakaingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kumtaka mchezaji huyu, huku Yanga wakiendelea kujinadi kama ambavyo awali tulikuwa tukimsikia na kutazama posti mbalimbali za aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara, ambaye alikuwa akiendelea kuzungumza kuhusiana na ujio wa mchezaji mpya, lakini pia akiwahusisha klabu ya Simba Sport Club, lakini pia mwenyekiti wa Simba na yeye kuweza kuzungumza kwamba wanafedha wakihitaji kumsajili mchezaji yoyote wanaweza kumsajili, ikiwemo katika wachezaji ambao waliweza kuwataja miongoni mwao ni Clatous Chota Chama. Na hivyo walivyoenda kucheza dhidi ya Red Arrows Zambia, waliweza kukutana na familia ya Clatous Chota Chama na kufanya nao mazungumzo. Kuna mengi ambayo yameendelea kujiri nyuma ya pazia na kuna mengi ambayo yameendelea kuyazungumza mara baada ya yote hayo. Sasa rasmi ambapo ilikuwa anasubiriwa Clatous Chota Chama kuweza kurejea Tanzania, ikawa ni masuala ya muda tu yamekwenda tofauti. Sasa swala la Clatous Chota Chama ambaye yupo RS Berkane linaelekea mwisho, na zile tarehe za awali za kuingia Tanzania kabla ya Disemba 10 zimeshindikana kutokana na hali ya hewa au kutokana na mambo ya mikataba kutokwenda sawa bin sawia. Lakini sasa hivi ni rasmi kuwa kama kila kitu kitakuwa sawa, ataingia nchini kabla sikukuu ya Noel ya Disemba 25, nikiwa na maana ya Christmas. Tunaweza tukamwona Clatous Chota Chama katika nchi au katika sehemu hii ya Tanzania katika klabu yoyote ile, either Simba Sport Club au klabu ya Yanga. Inavyosemekana kwamba klabu zote mbili kumekuwa na ukinzani katika kumpata mchezaji huyu. Wakala wa Clatous Chota Chama, kama ambavyo hapo awali au kipindi cha nyuma, kama ulifanikiwa kututazama, niliweza kukujuza wakala wa Clatous Chota Chama alikuwa anashabikia sana Yanga kutokana na dawa ambalo walikuwa wameliweka kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini pia yeye mwenyewe alikuwa akionyesha mapenzi yake ya dhati ni kurejea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo hivi sasa ambazo taarifa tumezipata kutoka huko ni kuhusiana na swala la Clatous Chota Chama kuweza kurejea Tanzania kabla ya sikukuu ya Christmas, ambapo ndipo ataweza kutua, na pale ambapo ataweza kutua ndipo ambapo itajulikana atakwenda katika klabu ipi ambayo yeye mwenyewe pamoja na sehemu ambazo wamekwisha kukubaliana na kuweza kutarajia kwamba atarejea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba au ataendelea kuendelea kutazamia ni wapi ambapo anatamani kuelekea, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na timu hizi mbili ambazo zimekuwa zikihusishwa kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kurejea katika klabu yoyote kati ya hizo. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala la pesa. Leo ikiwa ni siku ya uhuru ambapo kila sehemu, kila mahala ukitazamia wanazungumzia swala la uhuru, ambapo imekuwa ni sehemu bora zaidi kwa siku ya leo na kwa siku ambayo imekuwa ya watu wengi. Na ndo siku hii ya leo nimetumia Disemba hii 9 kukujuza kwamba kunako majaliwa kabla ya Disemba 25 Clatous Chota Chama anaweza kutua Tanzania. Je, atatua katika klabu gani? Simba au Yanga ambazo zimekuwa zikihusishwa kuweza kumtaka mchezaji huyu katika vilabu hivi vidogo katika dirisha, katika vilabu hivi viwili ambavyo katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kuwa na sehemu kubwa ya kupata wachezaji ambao wanahisi watakuwa ni wazuri katika klabu hizo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na ukaribisho au kuhusiana na Clatous Chota Chama kuweza kuingia Tanzania kabla ya Disemba 25. Wewe una mtazamo upi kwamba atatua katika klabu ya Yanga au katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba? Basi na shaka unaweza kutuandikia ujumbe wako na maoni yako, tutayasoma muda wote kwa wakati wote kwa ajili ya kuzifahamu zile ambazo unazo na sisi ambazo tunazo hapa hapa. Kama huja subscribe fanya hivyo ili kuweza kuzipata taarifa zote ambazo nitakuwa nikikufahamisha na kukujuza kuhusiana na taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.